Tena mtazamaji, Jesse Abhishek anasema watu wengi hutegemea mikopo kwani pesa wanazo hazikidhi mahitaji, hivyo basi inawabidi kukopa angaa iwasitiri mahali ambapo wamelemewa. Unatazama ukiwa Eldoret. Asante sana. Jesse Ng'ang'a, nimesoma ujumbe wako. Unatazama ukiwa Kaboi, Kiptulus, Nandi. Unasema benki itakupea vipi mkopo bila kuangalia historia yako imekuwa vipi? Mwingine Maumau Historian anasema wengi wanachukua mikopo kwa sababu hawawezi kujitegemea. Mwingine anasema ni Tomkin Baraza, anasema hali ngumu ya maisha, pia mshahara wa watu wengi ni wa mkia wa mbuzi na hawezi kutumika kufanya chochote cha maana. Mtazamaji, wewe unadhani ni kwa nini tumekuwa ni watu wa kutegemea mikopo? Turudi katika eneo la Imara Daima ambapo mwanahabari wetu Kimani Githuku anatangamana na wenyeji. Kimani, wanasemaje? Suluhu itakuwa ni ipi kuhusiana na kutegemea pakubwa mikopo?
Naam, Zubeida, hapa wakazi wa Imara wako na maoni kadha wa kadha kuhusiana na mazungumzo yetu siku leo kuhusiana na mikopo. Labda tueleze jina lako na suluhu ona ni gani la mikopo, watu kuchukua mikopo hapa nchini Kenya.
Mimi kwa majina naitwa Douglas Moseti, mfanyakazi wa bodaboda. Uchumi ya Kenya imekuwa mbaya na unapata ndio maana watu wanachukua loan, na ukichukua loan ukikosa kulipa kwa ile muda ambao umepewa unaweka kwa CRB. Kwanza nataka kushukuru President kwa sababu alisema watu watolewe kwa CRB. Ndio mtu anaweza kuchukua loan ambayo aanze biashara aweze kulipa loan ambayo alikuwa amechukua awali.
Labda suluhu ona ni gani la kumalizana na mambo ya madeni?
Kenya sio rahisi kumalizana na mambo ya madeni kwa sababu uchumi iko mbaya. Sisi kama sisi wananchi wa mapato ya chini lazima tuchukue loan ndio tupate kuendelesha maisha yetu. Sasa ni hao watu wa kupeana loan wapunguze interest rate iko juu sana. Ndio Mkenya akichukua loan aweze kulipa ndio maisha iendelee.
Asante sana kwa maoni yako. Tupate maoni ya mwingine hapa. Tujiunge na huyu dada karibu kwenye KTN, swala la madeni. Wewe uko na deni kwanza, tueleze.
Nilikuwa na deni na nika clear. Yeah.
Labda suluhu ni gani ya kupambana na madeni hapa nchini Kenya?
Suluhu ya kupambana na madeni ni kung'ang'ana tu kulipa. Yeah.
Na amri ya Rais Uhuru Kenyatta ulichukuliaje jana ya kuondolewa kwenye CRB? Ulikuwa umewekwa kwenye CRB kwanza?
Yeah, nilikuwa nimewekwa kwenye CRB. Nilifurahia venye president wetu aliweza kututoa. Saa hii naweza kopa na kuongezea stock kwa kazi yangu. Yes.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni muuzaji hapa, nauzanga chips na bajia hapa Imara Daima Estate.
Asante sana. Tupate maoni ya moja wa mwisho hapa. Nani muuzaji hapa? Hello. Jambo. Karibu sana kwenye KTN. Naona unafanya kazi nzuri. Tuongee swala la madeni. Labda amri ya rais ulipokeleaje? Naona suluhu itakuwa lipi la Wakenya kuweza kujikomboa kutoka kwa madeni?
Komboa kwa madeni kwanza ni kitu kama kukata hiyo interest. Pesa mtu akipewa mkopo isiwe na hiyo mazao mingi.
Labda uko na deni mahali popote na ushaiweza kulipa, umefanyaje uweze kulipa ile deni yako?
Sasa ndio tupunguziwe hiyo deni ndio tuweze kuendelea. Lazima tupunguziwe ndio ili kazi iweze kuinuka.
Aha. Sawa, asante sana kwa kuwasiliana nasi kwenye KTN. Ni baadhi tu ya maoni ya wafanyi biashara hapa katika eneo la Imara Daima, wengi wakichangia ya kwamba wangependa ile riba ikaweze pia kupunguzwa ili wakaweze kuweza kulipa ile deni ambayo wako nayo. Zubeida, kwako sasa.
Ni Kimani Githuku akitangamana na wakazi wafanyabiashara wadogo katika mtaa wa Imara Daima. Mheshimiwa, umewasikiza wakazi wa Imara Daima wanazungumza kuhusu riba. Riba iko juu, wanasema ndio sababu wengi wao wanashindwa kulipa madeni na mikopo wanayoichukua. Haswa suluhu itakuwa ni ipi kuambatana na swala hili? Kwa sababu ni mojawapo ya mambo ambayo yanafanya watu wengi kushindwa kulipa. Ulijaribu wakati mmoja japo haukufaulu, umesema kwamba haukukata tamaa. Haswa kando na sheria, unadhani hata suluhu ya kudumu itakuwa ni ipi kuhusu swala hili?
Bahati mbaya hiyo interview yote sikusikiza chochote, nilikuwa offline, kulikuwa na technical issues, sikuweza kusikia, lakini kweli riba inaweza fanya biashara ikuwe ngumu ngumu sana, na ukiangalia riba ambazo sisi tunalipa hapa Kenya na generally hapa Africa, na ukompare na ile riba ambayo first world wanalipa, utakuta ya kwamba mtu ambaye ako na mkopo wa kawaida wa biashara Akiwa nchi ya first world, akiwa Europe, akiwa America, analipa na 2%, analipa na 3%. Ukija hapa kwetu utakuta ikiwa chini kabisa ni 14%. Na wakati tulikuwa tunafanya hiyo sheria, tukauliza watu wa bank, nyinyi hii unakuta kuna bank moja ambayo iko na branch hapa Nairobi na iko na branch London. Huko London wanalipisha 3% na wanafanya biashara na wanapata faida. Na wakiwa hapa Kenya wanataka kufanya na 24% na bado wanasema hakuna faida. Na ukiwauliza ni kwa nini, wanasema ati kufanya biashara hapa iko na hatari kubwa kwa sababu ya watu ambao watashindwa kulipa deni. Hivi ni kusema kwamba yule ambao anaweza lipa deni yake anaumizwa ili alipe hatari ambayo inaletwa na yule ambao ameshindwa kulipa deni yake, ambao generally sio kitu ambayo inatakiwa kuwa fair. Kila mtu anatakiwa abebe msalaba yake mwenyewe na aweze kufanya biashara yake mwenyewe. Lakini going forward lazima watu wajue kuwa ukienda kuchukua loan, ujue unaenda kuchukua loan utalipa namna gani. Otherwise ukichukua loan na hujui vile utalipa, hii ndio inakuja inakuwa hatari kubwa, kwa sababu apart from kulipa riba ya juu, kuna charges nyingine nyingi sana. Ukiandikiwa barua ya kukumbushwa unatoshwa, ukiitwa kwa bank unatoshwa, inakuwa biashara mzito sana. So ni afadhali mtu akichukua loan, anachukua ile loan anajua ataweza kulipa na hatapata shida kwa njia. Na ndiposa unaona hii ambayo ililetwa na mambo ya COVID, ndio serikali inasema hawa watu.
Naam, tumempoteza mheshimiwa. Wewe binafsi unaona suluhu itakuwa ni ipi? Kwa sababu nilipokuwa nikiwasikiza mheshimiwa pale amesema watu wachukue mikopo wakitilia tahadhari ya mambo ambayo huenda yakawafika, lakini nimesikia vile vile umesema kwamba tunahitaji mpangilio ambao utawezesha benki zetu kuwawezesha wafanyabiashara wadogo, na vile vile ulisema kwamba kuna mikakati ambayo inastahili kuwekwa ya kuinua biashara ndogo kabla na kuondoa katika masuala ya CRB. Haya yote tunaweza kuyafikia vipi? Kwa sababu wafanyabiashara wadogo wanasikiza sasa hivi, wengi wao wamepoteza matumaini, hawajui waanzie wapi, hawana mbele wala nyuma.
Kumbuka kuwa a part of the economic stimulus program ambayo serikali ilitoa ilikuwa ni credit guarantee scheme ambayo serikali iliwekeza around 5 billion
Yeah.
kuhakikisha kuwa banks, in case kama mwanabiashara ata default, serikali ilikuwa inapeana cover of around 25%. So hiyo ni mikakati ambayo serikali iliweka ili irahisishe wanabiashara wadogo kupata deni. Lakini ukiangalia ripoti ya Central Bank, tunaona bado mabenki, despite hiyo mkakati kuwekwa ya credit guarantee, tunaona bado banks zilipeana deni ya slightly over 200 million. Ukicompare 200 million, ukicompare na ile pesa ile 5 billion, unaona bank bado hazina ile appetite ya kupea wanabiashara wadogo. So I think kitu ya muhimu ni tutafute namna ambayo tutaweza kufikia the informal sector ambao wako na njia yao ambayo wanafanya financing ya biashara zao. So kama kutakuwa na any intervention itafanyika, itakuwa ni rahisi hiyo pesa ifikie sacco zao na chama zao, kwa sababu hapo ndio ile platform wanabiashara wanatumia ku access finance. So hii njia ya kufuata kila mara kusema ni bank ni bank, I think imefika mahali haifanyi kazi. Tutafute njia mbadala, venye mwenzangu anasema, then tuone kama tunaweza fanya kitu tofauti.
Na njia hiyo mbadala ndio nataka kuelewa, wewe wazo lako ni lipi? Kwa sababu umesema ndio sababu ulitoka serikalini ukaja kutangamana na wafanyabiashara wadogo ili uone jinsi ambavyo utawashauri na kuwaelekeza. Haswa huu mkakati ambao tunahitaji ambao utatusuluhishia mambo haya yote ni mkakati wa aina gani, haswa kupitia kwa benki? Kwa sababu endapo benki ziko pale lakini hazimfaidi mwananchi wa kawaida, mfanyabiashara mdogo, itakuwa na maana gani?
Ndio. Benki ziko hapo kutengeneza faida, na kama kuna wakati kama sasa ambapo serikali ndio yakopa pesa zaidi kushinda kila mtu mwingine, hata ungekuwa benki hakuna njia utaweza peana hizo pesa kwa mwananchi wa kawaida.
Naam.
Kwa hivyo mipango yangu ilikuwa kusema tuanzishe kama benki mpya ama maendeleo mengine mapya ambayo yasema kabla nikupatie deni, Na kufunza kuhusu deni, na kufunza kuhusu kuendesha biashara.
Mm.
Na nikikupatia deni pia, hata nikikupatia, baada ya kukupatia deni, niona njia ambayo naweza kukufuatiliza, nikikufunza pia kuhusu utaalamu wa kuendesha biashara. Kwa vile benki nyingi huuliza tu maswali, na kama umefika kwangu unaachiliwa hapo.
Mm. Unajua, inashangaza kwa sababu mara nyingi tunapoona matangazo huwa yanaonekana ni kama wao ni wa kuinua biashara ndogo, wewe mkulima, muuzaji maziwa na kadhalika.
Sasa
Hasa hayo matangazo basi huwa ni ya uongo.
sisemi kwa ubaya, kwa vile lakini miaka 60 ya uhuru tumekuwa na benki ngapi kwa nchi yetu?
Eh.
Na kati yao ukiuliza pale barabarani, ulize wananchi wa kawaida, ni wangapi wenyu wamechukua kodi, wamechukua deni kwa benki na mmeathirika, mmefurahia hiyo kazi?
Mm.
Ni wachache sana.
Mm.
Kwa hivyo kuna swali ambapo si deni peke yake, ni kutayarisha wanabiashara na njia ambayo na masomo na mawazo, na hata wakichukua deni baadaye kuwa na mahali ambapo wanaendelea kusaidiwa.
Mm.
Kila nchi ambayo imeendelea mbele iko na mkakati wa aina hiyo, iko na mpango wa aina hiyo.
Mm.
Si ati ni kuwapatia pesa peke yake.
Mm.
Tena la pili ni kwamba hivi serikali nyingi ulimwenguni tunapoanzisha huu mpango wa kuendesha uchumi, serikali yenyewe hujiingiza hapo kuwa kama benki ya nini, watu wa jua kali.
Mm.
Kwa vile nasema kama sisi serikali, kwa vile haja yetu si kukuza nini, kukuza faida yetu ni kuendesha uchumi. Na huko Kenya vile tumefanya ni kupatia kazi yote kwa benki ambazo ni za kibinafsi, ambazo haja yao tu ni faida. Na lazima sasa kuwa na mchanganyo kati ya faida lakini pia kuendesha uchumi mbele.
Mm.
Lakini ukisema serikali ikuwe na benki, ukiangalia hizi development funds, youth fund, women fund, Uwezo Fund, ni njia serikali ilijaribu kuinvest,
Mm.
Ilijaribu,
lakini unaona bado walifeli.
Mm.
I think at the heart ya ile problem tuko nayo, venye nilisema tu awali, ni ile biashara ambayo tunafanya kama Wakenya hazina faida. So ukipata a majority ya 70% wako kwa wholesale retail na around 7.5 million, hiyo ndio total population according to latest data from Kenya National Bureau of Statistics, inamaanisha almost milioni 5 wanafanya wholesale retail, na hizi ni biashara ambayo hazina faida.
Mm. Mm.
So ni lazima ni
zina faida kidogo,
Mm.
kidogo,
faida ni kidogo.
Mm.
ni kidogo sana. Inamaanisha sasa hii biashara lazima itakuwa inachukua deni mpaka siku Yesu atarudi
Mm. Mm. Kwa hivyo haswa unamshauri nini yule ambaye hao milioni 5 ni watu wengi?
Nafikiri mchanganyiko. Sisemi ati ni kuna, sisemi ni makosa.
Mm. Mm.
Kuna swala hilo la mabiashara kwa eneo moja tu. Lakini kuna ingine kuhusu viwanda na biashara za aina zingine ambazo zina faida kubwa, lakini zina gharama kubwa
Mm. Ya kuanzisha.
kuanzisha.
ya kuanzisha.
Mm.
Lakini kati ya kusema serikali, sisemi serikali vile ilivyo sahihi. Nasema hizi uchumi zingine vile zimefanya, hata ndio nasema bado kuna nafasi ya serikali kuimarisha vile inafanya hiyo biashara.
Mm. Mm.
Hizi uchumi zingine zimesema hivi, ukiwa mwanabiashara mdogo na utaenda kwa benki kupitia kwa KRA, KRA kuandikisha, alafu KRA ikupatie barua ya kusema serikali itasimama nyuma yako 100%, 100%.
Mm.
Lakini sasa umeandikishwa kwa KRA, utaenda kupoteza hiyo pesa kweli?
Mm.
Unaona? Sasa serikali imesimama mbele yako, imepatia orodha ya kukuonyesha wewe una hakika kwamba serikali ina hakika inakuamini hautapotea na pesa.
Mm.
Sasa ukienda naye hata kwa benki kuu ikikataa, sasa sisi wanakataa, inakataa nani? Inakataa serikali.
Mm.
Lakini mpango wa aina hii nasema utasaidia uchumi kutoka na chini.
Mm. Mm.
Lakini muhimu kama Manzongo amesema, lazima wewe pia uko kwa biashara ambayo ina faida. So kuingia biashara Kenya ni kufuatana.
Mm. Lakini mnavyosema ni kama ugumu, kuna ugumu mkubwa sana wa kufanya biashara humo nchini, eh?
Kuna ugumu na serikali imejaribu for the last 10 years, ukiangalia zile reforms za kurahisisha biashara.
Naam. Mm.
For instance, kama saa hii unapata eCitizen iko hapo, inamaanisha unaweza register kampuni yako katika nyumba yako bila kwenda kwa ofisi fulani.
Naam. Yeah. Naam.
But kitu ya muhimu venye nimesema ni kama for example serikali inaweza tafuta soko, so tukue watu biashara zetu zikuwe market driven.
Mm.
So kama tunajua kuna soko ya viazi Ghana, ama kuna soko ya manguo Nigeria, na turudi tukishapata hiyo, serikali ikisha define hiyo market, sisi wanabiashara naye sasa tuanze kufanya biashara tukilenga
Yeah.
Naam.
ile soko.
Angalau kuna soko. Mheshimiwa, natumai unanipata. Haswa wengi wanakutazama sasa hivi wanasema bunge linaweza kutunusuru vipi? Kwa sababu bunge ndio linaunda sheria ambazo zinatumika humo nchini. Mnaweza kuunda sheria kuhusu riba na viwango vya riba na kadhalika kadhalika, na jinsi benki zinatoa mikopo na kadhalika. Je, bunge linaweza kutunusuru vipi? Nafasi ya bunge katika kusuluhisha shida za wale walio na biashara ndogo ni zipi?
Nafikiri kazi kubwa ya bunge ni kutunga sheria na kusaidia wananchi, I mean, kusaidia wale watu ambao wanafanya biashara. Ya kwanza ni kama vile rais alifanya katika ujumbe yake ya Mashujaa Day, kufanya kazi nyingi ziwe zinafanywa na watu wa hapa nchi yetu. Ukiangalia saa hii kuna kazi mingi sana ambazo zinaendelea katika nchi yetu na zinafanywa na watu kutoka nje. Na ukiangalia katika orodha ya zile bills ambazo ziko kwa bunge, kuna moja ambayo ni ya Public Procurement Bill ambao inaangalia hii maneno sana kuwa kama kuna kazi ambayo inafanywa hapa nchini na inahitaji kuwa ifanywe na foreign company, lazima wakuje washikane na local company ili kuwe na ile technical transfer, ili hata kama ni kazi ambayo wananchi au local company hazijui sana, iweze kupata hiyo ujuzi ili kesho yake kuitokea hiyo kazi tena hii local company inaweza fanyika. Ukiangalia kwa ile mambo ambayo rais alifanya ya economic stimulus programs, kuna kazi za hospitali ambazo anataka hospitali mpya zijengwe, kuna mashule mapya, kuna madarasa mapya ambayo anataka itengenezwe, na akasema hizi kazi zifanywe na local contractors. Wakati imefanywa na local contractor, huyu anaenda kwa hilo shule, anatafuta wale watu wa hiyo area ndio watafanya hiyo kazi. Kwa hivyo hao watu wa local area wakifanya hiyo kazi ndio watanunua vitu kwa duka ambazo ziko kwa hiyo area. Kwa hivyo hii pesa imeletwa kwa village iwe ni ya kujenga shule, lakini ina affect economy ya hiyo area, kwa sababu yule fundi ambayo atapewa hiyo mishahara atalipa kwa duka, atanunua sukuma wiki, atafanya mambo yake, na hiyo pesa itaanza kuzunguka kwa hiyo area. Kama ni hiyo ya kwenda kutengeneza hospitali, vivyo hivyo wale watu watajenga ni wa hiyo area, na kwa hivyo ina stimulate economy ya hiyo area na watu wengi wanaweza kupata kazi. So hata kabla ya kutunga sheria hiyo, hatua ambazo zimefanywa saa hii ni hatua mzuri sana ambazo itaweza kustimulate our economy ionekane kuwa inaanza kuamka. Na ningesema hii ni jambo ambalo tunatakiwa kuiangalia sana, kuwa tuwe tuna mambo ambayo inaleta kazi kwetu. Kuna hoja ambayo nilipeleka bunge ya kusema kuwa wale watu ambao wanataka kuleta furniture ya nyumba ya ofisi kutoka huko nje wawe wanawekewa excise duty ya juu ya ile inalipwa, waongezewe excise duty ya 50%.
Naam.
Na hivyo ni kusema kwamba kama unanunua kiti ambayo ni 5,000, hiyo kiti kutoka ikiwa ya loko ni ya 5,000, ya nje itakuwa ni kama 10,000. Kwa hivyo watu wengi watanunua zile loko kwa sababu ziko affordable.
Naam.
Yule ambaye ako na pesa mingi atoe nje. Hivyo ndio njia ambayo tunaweza stimulate economy ili kazi nyingi ziwe zinafanyiwa hapa loko, sio tuwe tunanunua vitu kutoka nje tunatengeneza economy za nchi zingine.
Naam. Asante sana mheshimiwa, shukran sana kwa kauli hizo, kwa sababu swali ambalo nilidhamiria kuwauliza ni kuhusu vile ambavyo rais alisema kwamba kile kiwango cha milioni 1 kuweka au kutoa katika benki endapo pia kitasaidia kupunguza riba ama kuboresha biashara, kwa sababu sasa labda basi pesa itakuwa ina circulate. Kwa neno moja, ndio au la?
Ndio.
Itasaidia, ndio au la?
Itasaidia. Itasaidia.
Ni mjadala ambao labda tukianzisha sasa hautakwisha.
Hata kusha.
Asanteni sana kwa muda wenu. Naangalia naona muda umekwisha kabisa. Tumekuwa naye Ndoho Wohoro ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa madeni ya taifa wakati wa utawala wa Mwai Kibaki, ama ilikuwa lini? Wa huu wa Uhuru Kenyatta. Haya, asante sana.
Haya.
Tumekuwa naye Victor Otieno ambaye ni mwanauchumi na mshauri wa biashara ndogo, asante sana. Na tumekuwa naye Jude Njomo ambaye ni mbunge wa Kiambu. Asante sana mheshimiwa kwa kuwa nasi. Muda usio kwa mrefu tutapata taarifa za Crossfire kutoka kwangu na wote waliofaulisha matangazo haya. Sina la ziada. Mungu akijalia tutakutana wakati mwingine. Usiku mwema.